Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan amesema serikali itaendelea kukopa ili kuweza kukamilisha ujenzi wa reli ya kisasa SGR. Rais Samia amesema hayo kwenye hafla ya utiaji saini mkataba wa mradi wa ujenzi wa reli ya SGR kipande cha Makutupora hadi Tabora awamu ya tatu.
Kama walidhani kutakuwa kunasimamishwa miradi ili wapate la kusema, halipo. Halipo. Tutaendelea na ujenzi wa miradi. Kuna jitihada za kutuvunja moyo kwenye mikopo. Hakuna nchi isiyokopa. Hata hizo zilizoendelea wana mikopo mikubwa kuliko ya kwetu. Tutakopa tumalize miradi ya maendeleo ili tuendelee. Kwa sababu ukikopa unajenga sasa kwa haraka. Unajenga sasa kwa haraka kuharakisha maendeleo. Ukisubiri ukusanye za kwako utamaliza lini kujenga? Mradi wa matrilioni unasubiri ukusanye za kwako, utaumaliza lini? Lakini kopa, tengeneza, kusanya, nenda kalipe. Pole pole. Na wakopaji wanakupa muda miaka 20. Ni kujua tu kunegotiate kwenye mikopo. Tumekopa concession loan, mkopo wa masharti nafuu, miaka 20, unakudhuru nini?
Amewataka TRC kusimamia kiwango cha ujenzi wa reli hiyo ikiwa ni pamoja na ununuzi wa vifaa vyenye viwango vinavyohitajika.
Tuhakikishe kuwa ubora wa vifaa vinavyonunuliwa na reli inayojengwa unaendana na thamani ya fedha. Nataka nisisitize hapa, ujenzi wa vifaa tunavyonunua na reli inayojengwa iendane na thamani ya fedha. Kwa nini nasema hapa? Nasema hivi kwa sababu miezi michache niliyokaa kwenye serikali hii nimeona mambo mengi sana ambayo huko nyuma hayakuwa yakifanyika, lakini sasa hivi yanataka kuanza kufanyika. Na mimi nataka kusema sitakubali yafanyike.
Mkurugenzi mkuu wa shirika la reli Tanzania TRC Masanja Kadogosa amesema kuwa ujenzi wa kipande hicho unatarajiwa kumalizika Oktoba mwaka 2025.
Katika ujenzi unaoendelea wa vipande vitatu, mpaka sasa serikali tayari ilishalipa jumla ya trilioni 5.34, lakini hiyo ni malipo mpaka mwezi wa Novemba. Na ninapozungumza sasa hivi Mheshimiwa Rais, mkandarasi hatudai pesa yoyote. Yaani yeye ndio tunayemdai kazi. Lakini vile vile hata kwa mkandarasi wa kutoka Mwanza kwenda Isaka hadai pesa yoyote ile, yeye ndio tunayemdai kazi. Mheshimiwa Rais, kwa maana ya mkataba wa leo tutaosaini, itafanya jumla ya uwekezaji wa serikali kufikia dola za Kimarekani bilioni 6.379, na hii unajumuisha na kodi ya serikali, ambayo sawa sawa na pesa za Kitanzania trilioni 14.73. Kwa hiyo ndio itakuwa ndio scope ya ujenzi unaoendelea Mheshimiwa Rais, ni pesa nyingi sana, zaidi ya trilioni 14.